Baada ya Anmol kuandaa kitanda kwa ajili ya Rishi pamoja na mke wake Sonakshi, basi alishindwa kuondoka kabisa katika chumba kile kwa sababu Anmol amekuwa ni mtu ambaye anateseka sana na mapenzi kwa sababu alikuwa anampenda sana Rishi, na jambo hili amekuja kuligundua huku sasa hivi, kwa sababu mwanzo alikuwa anamuona kama rafiki yake, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, basi Anmol amejikuta anazidi kumpenda Rishi. Sasa jambo lile alilimfanya akashindwa kabisa kutoka katika chumba kile, akajificha mahali ili kusikiliza ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika chumba hicho, baada ya Sonakshi pamoja na mume wake kurudi na kulala katika kitanda chao. Sasa tunaona Rishi alikuwa akiambiwa na mke wake Sonakshi kwamba amchue, na jambo hilo lilikuwa linamfanya Anmol anaumia sana kwa sababu alikuwa anamchua kwenye shingo. Lakini mwisho wa siku Sonakshi akaja akamwambia amchue na kwenye miguu pia. Rishi akamwambia hawezi kufanya hivyo. Jambo lile lilimfanya Sonakshi akasirike sana na kupelekea kumwambia Rishi ampe dawa ile ya kuchua ili ajichue mwenyewe. Sasa alipopewa ile dawa, naona alishika vibaya, ikamponyoka na ikaanguka. Ilipokuwa inaelekea, ilikuwa inaelekea kule kule ambako Anmol alikuwa yuko. Kwa hiyo baada ya kuelekea kule, tunaona Sonakshi alimuona Anmol, na baada ya kumuona Anmol basi moja kwa moja akamfichua na kusema unafanya nini hapa? Yaani umeamua kuharibu kabisa usiku wangu wa kwanza mimi na mume wangu. Mwisho wa siku tunaona baada ya maneno yale, Tatawal basi alikuja akamtoa Anmol na kwenda kumfungia kwenye chumba kabisa, ahakikishe hatoki kwenda mahali kokote, na akasema sitakufungulia mpaka kukuche asubuhi. Na jambo lile kweli lilimuumiza sana Anmol, lakini hakuwa na cha kufanya kwa sababu tayari alikuwa amekwisha kukosea. Lakini Adi alikuja akamfungulia Anmol na Anmol akatoka. Sasa wakati ametoka, kuna kaka yake Anmol ambaye alikuwa anampenda sana Nilam, alikuwa hajaondoka katika nyumba ile na alikuwa anamuomba Nilam amkubalie. Alimwambia mimi nakupenda sana, lakini Nilam alimwambia mimi nakuona kama rafiki yangu. Ila mwisho wa siku alivyoona haondoki, ikabidi tu akubali kishingo upande ili kijana yule aondoke pale, maana kama angeonekana ingekuwa ni kesi. Sasa wakati anatoka na Anmol naye alikuwa amekwisha kufunguliwa na Adi. Kwa hiyo baada ya kuwa anatoka, tunaona Anmol alimuona na kupiga kelele. Watu wanakuja wakakuta amekwisha kukimbia. Wakamuona Anmol tena ni mpango wake, kwa hiyo amefanya kitu ambacho hakipo. Sasa tunaona baada ya hapo, siku inayofuata ilikuwa ni siku ambayo Sonakshi anatakiwa kwenda kuongoza ibada kwa sababu ni siku ya pili baada ya ndoa yake. Lakini Sonakshi alisema mimi siwezi kufanya chochote. Kwa akasema kabisa ngoja ninywe kidonge cha usingizi ili nikilala nimelala, kesho hiyo ibada ambayo wanaisubiria basi watasubiri na kusubiri, ila mimi sitaweza kufanya chochote. Sasa tunaona kweli alilala moja kwa moja. Asubuhi ilipofika ikabidi waende wakamwamsha, alikuwa haamki, ikabidi Tatawal amwagie maji. Lakini baada ya kumwagia maji basi tunaona aligombana naye sana kwa sababu Sonakshi alikuwa hapendi usumbufu. Akamwambia mimi sio kama unavyonifikiria. Kwa hiyo ikampelekea akamgombeza sana Tatawal ambaye ndo mama mkwe wake, lakini hakuna cha kufanya, ilibidi agombezwe na akae kimya. Lakini tunaona baada ya hapo bibi yake Rishi alimfuata Tatawal na kumwambia sasa naona umempata mkwe uliyekuwa unamtaka, si ndio ulikuwa unataka mkamwana wa namna hiyo, basi moja kwa moja ishi naye kwa sababu ulikuwa haumtaki Anmol. Kwa hiyo wewe moja kwa moja unataka upambane na matatizo yako. Sasa tunaona na baada ya hapo alikasirika kabisa huyu Sonakshi na akaamua kumwambia Rishi anataka aondoke naye aende mbali sana kwa sababu hawezi kuendelea kukaa hapo. Na tunaona baada ya hapo kweli alimfikishia taarifa zile Rishi, na Rishi baada ya kupata zile taarifa alimpelekea mama yake na kumwambia Sonakshi anataka niondoke naye niende nikakae mbali kabisa na familia yangu. Na jambo lile familia hii ya Prasad ilikuwa haitaki kabisa kulisikia. Kwa hiyo alishtuka sana na wanaanza kujuta sasa, kwa sababu tayari amekwisha kuolewa na binti yule alikuwa ni mcharuko sana. Hakuna namna ambavyo alikuwa anakwenda kukontroliwa kwa sababu yeye kwanza ni mtu ambaye ametoka katika familia yenye pesa, lakini pia ana kiburi. Sasa leo tunaona bibi yake Rishi anamwambia Sonakshi aende akaandae chakula jikoni, lakini baada ya kumwambia vile alisema msitarajie kuja kuniona mimi nikiingia jikoni, mimi sio kijakazi wenu. Kwa hiyo pambaneni na hali yenu, kama hamwezi kufanya chochote basi mtajua wenyewe, mimi siwezi kuingia jikoni. Jambo hilo liliwaumiza sana, lakini hakuwa na cha kufanya kwa sababu ndo hivyo tayari wamekwisha kumpokea kama mkamwana. Tamthilia hii kwa leo inaishia hapa. Wewe ambaye hujasubscribe channel hii, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Asante.